Naitwa Abubakar Asenga, ni Mtanzania na ni mwananchi wa Tanzania. Hivyo napenda kuelezea hilo swali kifupi kwamba mambo ya siasa yanavyoendelea kuelekea katika uchaguzi mkuu mwaka 2020. Kama ambavyo mnaona katika mitandao na vyombo vya habari mbalimbali, Watanzania wengi bado wanamuunga mkono Rais Magufuli kwa mambo makubwa ambayo amefanya katika nchi yetu. Lakini ukitazama baadhi ya vyama vya upinzani, hasa Chadema, chini ya Lissu ambaye tangu ametua katika mikakati yao na mipango yao, walikuwa wameshajipanga kivurugu. Sasa wamepata mshtuko ambao umewavuruga akili. Wameachwa wanafanya mambo yao. Hawakuamini kwamba wangetendewa hivyo. Walikuwa wameshajiandaa kama kwa vurugu vurugu, na ndio maana unaona lugha ambazo Lissu anazitoa ni lugha za kibabe hivi, kuonyesha kwamba anataka kuichokonyoa serikali. Lugha zake na kauli zake ni za kuchokonyoa serikali kwa kiasi kikubwa. Mimi narudia tena kwa mara nyingine, ni vizuri viongozi ambao walibaki Tanzania kwa miaka mitatu takriban ambao Lissu hakuwepo, wangemsaidia kumwambia siasa zimeshabadilika. Siasa zile za vijana kuandamana, kuvunjwa miguu, vijana washastuka, hazipo tena hizo, kama alivyoona yule mbunge wa Kilombero Jakari anasema alishawahi kufungwa kwa sababu ya siasa za kishabiki ambazo watu wameachana nazo, watu wanafanya mambo yao, watu wanafanya biashara zao, watu wanajenga makazi yao. Sasa ni vizuri vyama hivi vikafanya busara ya siasa za kibinadamu na siasa za kiutu katika nchi yetu, kwa sababu wameachiwa wafanye. Rais Magufuli mvumilivu na ameidhihirisha dunia kwamba yeye ni baba wa demokrasia. Sasa wao walizani watakamatwa, watafanyaje ili iwe faida kwao. Kwa hiyo ni jambo la kusisitiza sana. Lakini pili, kauli zetu. Sio kwamba serikali na Rais Magufuli hawapendi demokrasia, wanapenda, lakini kuna mipaka ya kuzungumza. Sasa hivi sidhani kama Watanzania watakuchagua kwa sababu unamkosoa sana Rais Magufuli. Watakuchagua kwa sababu utaelezea utafanya nini na utaelezea ulifanya nini. Wewe mpaka unafikia level ya kutaka urais wa nchi yetu, kuna vitu unatakiwa utuambie nimevifanya ama nimevisimamia. Ndio itakuwa nguzo yako pekee. Kama nilivyomuona leo baba askofu mmoja alikuwa katika TBC anasema tunataka rais ambaye atuambie amefanya nini mpaka hapo alipo. Tuwe na mifano, hatuwezi kwenda kumpeleka mtu kwenye urais kwa kujaribu. Sasa Rais Lissu asitarajie akiwaambia wananchi Rais Magufuli anatudanganya kwamba yeye ndo anajenga mradi wa umeme peke yake, eti ndo atachaguliwa kwa sababu hiyo. Hapana. Na wala hamna popote Magufuli amesema kwamba yeye anajenga mradi wa umeme peke yake, kwamba huko nyuma Nyerere hakujenga au viongozi wengine hawakujenga. Hapana. Na Lissu lazima ajue hii ni nchi moja. Singida wanavyotaka uwanja wa ndege, Chato wanawake kutaka uwanja wa ndege kama tunavyotaka Dar es Salaam au tunavyotaka Morogoro uwanja wa ndege. Na kama ilani ya CCM inasema kila mkoa utapata kiwanja cha ndege, Chato nao wana haki hiyo. Kwa hiyo hoja hizi ambazo ni hoja mufilisi za kupandisha morali ya vijana ambao sio waelewa, hazina faida katika nchi yetu. Lazima tuende kwenye siasa za kuungana na rais yetu katika uchumi wa mapambano ya vita. Warusi wale sio wajinga wanavyong'ang'ania rais wao kama Wachina wanavyofanya. Tunajua baadhi ya watu ambao wameondolewa kwenye madini ambao huyu bwana Lissu alikuwa anawatetea, wamepanga njama za kuplant viongozi ili watuibie. Leo Rais Magufuli amefanya miradi yote hii kwa hela zetu. Wapi mmemkuta Rais Magufuli anaenda kupiga piga magoti ya kuomba fedha? Achilia huyo Lissu. Msigwa ambaye ni mchungaji, alikuwa mbunge mstaafu, anaweza kukashifu viongozi wa dini kiasi hichi. Na kweli sisi kama vijana tunafikiria viongozi wa dini wana cha kufanya, aidha kwa kujibu, aidha kwa kutumia busara kumwelekeza Msigwa na Chadema kwamba wao si watu wa ovyo. Maana Msigwa anawaambia Watanzania wapinge viongozi wa dini kwa sababu wanaisupport serikali, akisema Biblia imetumika kukandamiza watu huko nyuma. Kweli kitabu cha Mungu kama Biblia kinaweza kutumika kwa namna hiyo? Hawa wanaifanya hivyo ni shetani. Si ni shetani tu. Lakini si kwamba Biblia unaweza ukaikosoa kiasi hicho. Sasa Msigwa anasema Watanzania viongozi wote hao wawaweke pembeni, hawafai viongozi wa dini. Sasa unapopita mtaani kuna dalili za Lissu kuwa rais wa nchi hii? Hakuna dalili, hata katika kauli zake ambazo Watanzania wanaona, hata kwenye comment za mijadala wanasema ongea sera zako. Watanzania hawataki ugomvi na viongozi wa dini, na viongozi wa dini wana jukumu la kupitia kauli ya Msigwa. Ombi langu na wasii wa Tanzania, kama mimi mtoto wa fundi charani mwenzao, wamuunge mkono Rais Magufuli. Amefanya, tumeona. Yaani hatuhitaji majaribio, hatutest kwa Magufuli. Anaenda kumalizia temu yake ya pili. Tumpe kura za kutosha, sio chini ya 90%. Na wabunge wa kutosha, sio wa kupinga pinga. Hili wakaendeleza maendeleo ya nchi yetu. Mimi natokea kule Ifakara Kilombero. Sasa hivi kuna watu wanazungumzia habari ya barabara kwamba mkandarasi anachelewa. Wanajua Rais Magufuli akienda kule atashughulika na mkandarasi. Watu wanazungumzia habari ya umeme, watu wanazungumzia habari ya maji. Rais amefanya miradi kama hiyo, lakini nchi yetu ni kubwa, hatua kwa hatua.
Wanazungumzia habari ya hospitali ya wilaya, wanazungumzia habari ya sekondari za kidato cha 5 na cha 6. Lakini Rais Magufuli anaposema nimejenga hospitali za wilaya hamaanishi kwamba Nyerere hakujenga. Tunaambiwa tulikuwa 60 huko mwanzoni. Sasa tumekamilisha nchi nzima na hospitali kila wilaya. Kwa hiyo Rais Magufuli sio kwamba aamini viongozi wengine walifanya kazi, anaamini. Kwa hiyo hawa viongozi wa upinzani ni vizuri wakastiki katika sera zao na vitu watakavyovifanya. Hii habari ya kuwapa bodaboda 20,000 waweke bendera, waweke petroli haitawasaidia kushabikia wa namna hiyo. Watu wameshastuka sasa hivi, tunamchagua Magufuli, kazi iendelee.